Mara nyingi Yanga akicheza na Dodoma Jiji amekuwa akipata matokeo, na inapokutana na Yanga na Dodoma Jiji, favorite wa mchezo anakuwa ni Yanga African. Ukiangalia nature Dodoma Jiji, viongozi wake wengi ni Yanga, sio vizuri. Mwenyekiti wa Dodoma Jiji ni Anthony Mavunde, mbunge wa Dodoma mjini. Anthony Mavunde ni mmoja wa member wa board trustees ya klabu ya Yanga African. Ndio moyo wake ulipo. Ana club, ana kadi ya wanachama ya Yanga African. Ni mpiga kura wa Yanga African. Kwa hivyo haziwezi kutarajia mechi ina ushindani wa hali ya juu kwamba wamzuie Yanga asiende mbali. Dodoma Jiji akipita ataenda wapi? Lazima waendelee kumtengenezea mazingira Yanga na kufanikiwa. Kwa leo sioni kama kuna mechi, isipokuwa tu kuna mchezo wa mpira mguu wa FA, Yanga dhidi ya Dodoma Jiji uwanja wa Jamhuri. Kwa hiyo binafsi Yanga lazima ashinde kwa sababu ya mazingira hayo.
Sio kwamba unaongea hivi kutokana na moto wanaowasha nani Yanga kwa wanapokutana na Dodoma.
Hapana, ni sana Yanga ikutane leo na EF au na Black Stars, EF au Black Stars, wao unaweza kusema ni mchezo mkubwa, lakini tactically au kiuono ukiingia deep huwezi kuona kama ni mchezo mkubwa. Ni mchezo ambao ni wa kawaida ambao binafsi ni mchezo wa wanandugu. Unaona vizuri, yani mbuzi wa Bwana Heri anakula kule shamba la Bwana Heri. Kwa hiyo hakuna kesi, hakuna chochote. Kwa hiyo binafsi niseme ni mchezo ambao wanasema ni tension ya mchezo katika mkoa huu, kwa sababu Yanga ni timu kubwa inakuja kwenye mkoa wa Dodoma au jiji la Dodoma kucheza na timu ya hapa mkoani. Obviously unapata mashabiki kuzingatia leo ni sikukuu, lakini kwa mantiki kwamba kuna ushindani, hakuna ushindani wote pale, kwa sababu wale ni mbuzi wa Bwana Heri na shamba la Bwana Heri. Mbuzi wa Bwana Heri ameingia kula kwenye shamba la Bwana Heri, kwa hiyo kesi hiyo haiwezi kuwa inaamuliwa na Bwana Heri. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo binafsi hakuna kinachoendelea. Binafsi tu tushuhudie tu Yanga kena nafasi inayofuata ya robo finali ya FA ambayo tunasema ni CRDB Bank Federation Cup. Then sisi Simba tumetolewa, tushukuru Mungu.
Dodoma unayohitaji hapo ndio ile ambayo ilimpa tabu sana pale cha Azam Complex Yanga huyu huyu tunayemzungumza.
Lakini mwisho wa siku salifungwa.
Aya, alifungwa lakini Dodoma akalalamika kwamba ushindi namna ambavyo ulipatikana.
Amna, yale ni mazingira tu yatengenezewa kwamba wanakaza mwanzoni alafu mwishoni wanaachia. Wakienda kimchezo Dodoma anaweza kupata matokeo dhidi ya Yanga kimchezo kabisa, kwamba hapa ni hamna hamna, man to man, tucheze kweli kweli, tuache ile ushikaji na nini na undugu. Dodoma anaweza kupata matokeo dhidi ya Yanga Africa. Lakini kinachozungumziwa leo ni siasa ya mpira, football politics. Nani awe favorite wa mchezo, nani amnufaishe mwenzio ili aendelee ku maintain status ambayo anayo. Kwa hiyo Dodoma atampa status yake Yanga ili aendelee ku maintain soka la Tanzania kama ambavyo wanataka iwe hivyo. Kwa hiyo binafsi sioni kama kutakuwa na mechi ya ushindani. Ingekuwa ni Yanga dhidi ya timu nyingine ambayo haina vinasaba hivyo vya genome au genetic makeup, hapo ningesema wao leo ni bonge moja ya game ambao tutashuhudia kuiona dakika 90 za jasho na damu, lakini ukiangalia mchezo wenyewe wa leo unaona kabisa hapa kuna namna kwamba lazima Yanga Africa atashinda kwa moja au nyingine, na kama unabisha subiri dakika 90 utaona pale uwanja Jamhuri.
Jana tulipata kuzungumza na meneja wa Yanga Walter Alson. Kwanza, moja ya mambo ambayo alizungumza kuhusiana na pichi ya CCM Jamhuri Dodoma, lakini pia wao pia walizungumza kuhusiana na swala la ratiba. Huoni kama huenda ikaenda kuwa faida kwa Dodoma Jiji kupata matokeo mazuri? Lakini pia afisa habari wa Dodoma Jiji yeye amesema leo anataka kumaliza mchezo usifike kwenye matuta.
Yule afisa habari nilimsikia wakati anazungumzia hizo tambo, lakini zile ni danganya toto tu. Kimsingi leo hakuna mechi kwamba Yanga atashindwa dhidi ya Dodoma Jiji. Hiyo swala alipo, Yanga atafanikiwa kwenda na atashinda mchezo na atapita kwa sababu ya aina ya mechi ya timu ambayo wanakutana nayo. Dodoma Jiji wana vinasaba na Simba, lazima ukubali, na Yanga lazima ukubali hilo, kwa sababu kama na vinasaba na Yanga kwa rahisi wao kuwini situation kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo hata kama wangekuwa na utimamu wa mwili kiasi gani, wako bora kiasi gani kimfumo, kimbinu, kuna eneo la ushambuliaji au kuna eneo la kiungo au kuna eneo la beki, hakuna namna ambavyo wataruhusu space tu za Yanga kupitisha mpira na hatimaye wataruhusu magoli kwenye eneo lao na kufungwa. Kwa hiyo leo ni burudani, Yanga anashinda dhidi ya nani? Dhidi ya Dodoma kwa sababu ya aina mpinzani kutana naye ni Dodoma Jiji. Angekuwa ni mtu mwingine tofauti na Dodoma Jiji, ningekwambia yes, leo kuna mpira.
Kwa Mashujaa.
Ingekuwa Mashujaa hapo sawa. Unaona vizuri?
Sasa kwa timu zilizobaki kwenye michuano Yanga anachukua ubingwa.
Kwa timu zilizobaki, kwa sababu Azam pia amepita, sina uhakika kama atachukua ubingwa, anaweza asichukue kwa sababu pia Azam nao wazuri. Nimeona mechi yao ya nusu finali umeiona, ya robo finali ya makundi kwenda robo finali umeiona dhidi ya Mtibwa, namna ambavyo alikuwa bora. Faisal Salum Feitoto ameendelea kuwa Tanzania finest na Zanzibar finest katika kiwango kibora bora kabisa. Amescore bonge moja ya goli pale Chamazi. Umeona jinsi ambavyo alikuwa bora, amemwadhibu Mtibwa ambaye ni bora. Kwa hiyo naiona bado inawezekana Yanga na Azam wakakutana finali na Azam anaweza pia akachukua kombe hili kwa sababu ya ubora ambao wanao dhidi ya Yanga karibuni, sababu umeona wameprove hilo mechi iliyopita juzi hapo wamemkanda Yanga goli 2, wakatoa kabisa uteja. Kwa hiyo safi. Kwa hiyo binafsi naiona kwamba finali anaweza kukutana Yanga na nani? Na Azam, na Azam anaweza akacheza mwakani kombe la kimataifa kupitia kuchukua ubingwa wa FA ambao ni CRDB Bank Federation Cup. Yes.
Tuishtaki Yanga, inashtakiwa hapo.
Yanga haiwezi kushtakiwa sababu zile hela zimetoka serikalini, hazijatoka kwa Yanga. Kwa hiyo tayari tusharamika, vilio malalamiko yakasikika, mamlaka zimetueleza nini kilichokuwa kinatokea. Kwa hiyo ni bahati yao walipata, tuseme na sisi tunasubiri wakati mwingine.